Sisi wanafunzi wa kidato cha nne tunayo furaha kubwa kuwakaribisha wote katika mahafali yetu. Ifuatayo ni risala ya wanafunzi wa kidato cha nne 2024 ambayo imegawanyika katika vipengele vikuu vitano ambavyo ni muhtasari, shukrani, mafanikio, changamoto na mapendekezo. Muhtasari. Risala hii inaagiza safari ndefu ya wahitimu wa kidato cha nne wa mwaka 2024 katika shule ya Pius Sekondari. Inatangaza mafanikio ya kielimu na changamoto zinazowakumba wanafunzi katika wakati wa miaka yao ya masomo. Shukrani. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo salama. Kipekee tunapenda kumshukuru mgeni rasmi, mdhibiti ubora katika Wizara ya Elimu kwa kuja kama mgeni rasmi katika mahafali yetu. Hakika tumefurahi kuwa na wewe kama kiongozi wa elimu katika nafasi ya udhibiti bora. Tunaamini leo tutapata na sana maelezo yaliyosheheni uzoefu wako katika elimu. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wa shule ya Pius kwa kuweka mazingira wezeshi ya kujifunzia kutoka kwa meneja wa shule Mbaurudia Bugingo ambaye anaonyesha upendo wake wa hali ya juu kwetu sisi na wanafunzi wote katika kutatua changamoto zinazotukumba. Pia shukrani zetu za dhati ziende kwa mkuu wa shule Mwalimu Juma Selemani ambaye ametusimamia kitaaluma, hali iliyopelekea mwamko mkubwa wa kielimu kwetu sisi na wanafunzi wote kwa ujumla. Pia shukrani za pekee ziende kwa mratibu wa shule Musa Mwambata ambaye ametusimamia kitaaluma na kinidhamu. Ndugu mgeni rasmi, pia shukrani zetu za dhati ziende kwa walimu wote wa madarasa na walimu wa masomo na wafanyakazi wote wasio walimu ambayo wamechangia mafanikio yetu ya kitaaluma. Pia shukrani zetu za dhati ziwaendee wazazi na walezi
wetu kwa kujitoa kwao bila kikomo na msaada wao wa maadili na kifedha katika safari hii yote
mazuri ya mtihani wa kitaifa. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, sisi tulianza kidato cha kwanza mwaka 2021 tukiwa na uwezo mdogo wa kitaaluma, lakini kwa msaada wa walimu wetu tumeandaliwa vizuri kuukabili mtihani wetu wa taifa na tupo tayari kuufanya mtihani huo muda wowote. Aidha, shule imepiga hatua kwa kutuanzishia programu mbalimbali za maandalizi ya mtihani wa taifa, practicals za masomo ambazo zimetuelimisha vyema kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya Pius imetujengea uwezo mkubwa wa kujisimamia, kushiriki mambo ya kijamii, kufanya kazi kwa bidii pamoja na uwezo wa kuweza kutatua masuala mtambuka. Ndugu mgeni rasmi, sisi tulianza tukiwa 20 na leo tunahitimu tukiwa 22. Tunashukuru wazazi kuwaleta wadogo zetu kusoma hapa Pius Sekondari ili waweze kufanikiwa kama sisi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, Changamoto kubwa tuliyoipata ni baadhi ya wanafunzi wenzetu wanaotokea nyumbani kila siku kukosa programu za usiku ambazo ni muhimu sana kwa wanafunzi, maana zinajengea uwezo mkubwa wa kitaaluma. Pia changamoto za usafiri na hali ya hewa mbaya hasa kipindi cha masika inawafanya wanafunzi wengi wa kutwa wakose kushiriki ratiba za shule kwa ufanisi. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza wazazi wafanye jitihada kuwaleta wanafunzi waishi ndani ya shule ili kushiriki programu za usiku. Pia itasaidia kujiepusha na makundi mabaya ya mtaani pamoja na kuwa na muda mwingi zaidi ya kujiandaa kitaaluma. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Pius Sekondari. Asanteni kwa kutusikiliza.
Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii adhimu kabisa kuwakaribisha nyote mliopo hapa katika sherehe hii ya kuwaaga wanafunzi wa kidato cha 4 pamoja na kuwakaribisha wanafunzi wa pre-form 1 katika viwanja hivi vya shule za Pius. Karibuni sana. Lakini pili, ni kushukuru kipekee ndugu mgeni rasmi ambaye pia ni mdhibiti wa ubora wa elimu katika nchi yetu ya Tanzania kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii ya 19 kwa kidato cha 4 na kuacha shughuli zako zote muhimu za kifamilia pamoja na za kitaifa na kuungana nasi. Hii inaonyesha ni jinsi gani unavyojali maendeleo na hasa katika masuala ya elimu kwa taifa letu pamoja na vijana wetu. Asante sana mgeni rasmi. Pia ndugu mgeni rasmi, tunaweza au tunapenda kukupongeza wewe binafsi pamoja na wadhibiti ubora wengine mnaofanya kazi nao katika ofisi yako kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, ikiwemo kushauri, kutoa maelekezo. Haya ni mambo adimu sana tunayapata, na hii ni kutokana na the way mnavyofanya kazi. Kwa hiyo utaratibu wenu huu unakuwa ni msukumo mkubwa na unatuvutia wengine angalau kuona umuhimu wenu katika taifa hili, na ndio maana hata mwaliko huu tuliamua ofisi yenu ndiyo ije izungumze nasi katika siku ya leo. Tunakupongeza sana mgeni rasmi. Napenda pia kuwashukuru wazazi na watumishi wote tuliopo kwa kujumuika nasi leo na watoto wetu katika makundi yote ya wanafunzi yaliyopo hapa. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku kubwa na ya furaha, pia ni siku ya kihistoria kwa kuwa tunashuhudia mahafali hii ya 19 ya kidato cha 4 ambapo wanafunzi ambao ni school candidate wapo 20 pamoja na wawili ambao ni private candidate, na kati yao hao school candidate 9 ni wa kike na 11 wa kiume. Lakini tunalo kundi lingine la wahitimu wa elimu ya msingi mwaka 2024 ambao wao kwa idadi yao wapo 700. Hawa wamehitimu elimu hii ya msingi katika shule tofauti tofauti za nchi nzima. Tunawapongeza na wao kwa nafasi yetu kama Pius Secondary. Ndugu mgeni rasmi, Pius Secondary School ni shule ya kutwa na bweni ya mchanganyiko wa wasichana na wavulana kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, natumia fursa hii pia kuitambulisha kwako na kwa wahudhuriaji wengine wakiwemo wazazi pamoja na walezi wote tuliopo hapa juu ya shule yetu mpya ya shule ya msingi na awali, yani Pius Pre and Primary, ambayo kwa jitihada za mkurugenzi wetu Mheshimiwa Baulidia Bugingo tumeanza shule hii ikiwa na kasi na michakato yote ya usajili tulishaikamilisha, kwani Pius Pre and Primary inatambulika kwa namba ya usajili EM 20651. Lakini vile vile mchakato wa usajili kuwa kama kituo cha mtihani tulibahatika pia, na hivyo shule inatambulika kwa senta namba ya PS 0206161. Na tayari mwaka huu, mwezi huu juzi Jumatano na Alhamisi tarehe 23 na 24, wanafunzi wa darasa la 4 walifanya mtihani wao wa upimaji wa taifa, yani standard 4, tunasema standard 4 National Assessment. Hivyo walipofanya mtihani huo hawakwenda mahali pengine, walifanyia katika mazingira yao ya hapa hapa. Kwa hiyo tupo kihalali katika nyanja zote. Ndugu mgeni rasmi, naomba nizungumzie maendeleo ya kitaaluma katika shule zetu. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutaarifu kuwa shule yetu inaenda kuimarika kitaaluma kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele. Hii ni kutokana na mikakati mahususi iliyowekwa na shule ambayo ina lengo la kuinua na kuimarisha maendeleo na kiwango cha taaluma. Mikakati hiyo ni kama ifuatavyo: Kuanzishwa kwa programu mbalimbali za masomo. Mfano, tuna morning test, Saturday consolidated test, monthly test, headmaster series, coordinator and director exam, pamoja na program za Juni mwezi wa 3 pamoja na za mwezi wa 12 ambao tunategemea kwenda kuzifanya, ikiwa lengo ni kuinua kiwango cha taaluma katika shule yetu. Lakini namba 2, tunaenda kujikita katika maandalizi ya kusoma kwa vitendo kama ambavyo tumefanya na umeshuhudia kule, hizi practicals kwa masomo yote ya science. Na ndio maana nilikunong'oneza nikakwambia tumemleta nguli wa chemistry ambaye pia ndio head wa Department of Science Subject, Mr. Mkandawile, kama ambavyo alisimama pale mwanzo.
Na mwaka jana pre-form 1 walikuwa watoto 580. Wahitimu leo hii wanamaliza 20. Wanamaliza 20, ila form 1 wako 120. Kwa hiyo sasa hapo mtaona maana shule inakuwa wanaondoka wachache 20, walioingia ni 100 plus. Maanake kuna kitu. Na mwaka jana pre-form 1 walikuwa 580. Mwaka huu wako 900. Na mpaka sasa hivi wazazi wa pre-form 1, wanafunzi ambao wameshalipa ada kwa ajili ya form 1 mwakani wako 73. Na mwakani tunahitaji tuwe na mikondo mitatu, maana 40 40 40, watoto 120. Kwa hiyo Ijumaa hii umefanyika mtihani wa physics na geography. Mitihani inayofanyika Ijumaa hii tutaitumia Jumatatu kutoa nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa wanafunzi wote 900, ila wale watakaowahi kulipa commitment fee ndio watakaopata nafasi. Kwa hiyo maana mzazi usisubiri mpaka Januari, kuanzia wiki ijayo fundi wa kupima uniform watakuwa hapa shuleni. Nafasi zimebaki chache. Mimi yangu ni hayo, na form 4 mnahitimu leo. Nafikiri hapa ipo mzee Mkandawile, ni maalum kwa ajili ya advanced level, anawasubiri kwa hamu, kwa sababu mwezi wa pili tutakuwa na special pre form 5. Nafikiri mkurugenzi ana zawadi kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwa ajili ya form 5 pamoja na pre form 5. Nitamwomba dakika moja mzee Mkandawile, njoo wasalimie vijana, njoo wasalimie wazazi. Huyu mzee anayesimama hapa ndo mwalimu wa Abdalla Ulembo, Mrisho Gambo, Aweso Aweso, Kitila Mkumbo, au mawaziri wote na wabunge na madaktari Muhimbili na malekcha wote wamepita mikononi mwao. Leo hii watoto wa Pius wamepata bahati ya kukutana naye Comrade Mkandawile. Naomba dakika moja wasalimie, tumia chance hii kupitia mimi, najua msia singakuamsha. Amka wasalimie.
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya pumzi aliyotuwezesha kuwa hai mpaka sasa na tukashuhudia tukio hili la kuwaaga vijana wa form 4. Lakini nishukuru uongozi wa shule, mkurugenzi, mratibu. Mwaka jana mwezi wa 8 Waliamua kufanya mikakati maalum ya kuinua kiwango cha taaluma katika shule hii. Katika mikakati yao waliamua pia kuweka safu ya walimu vizuri, na wakachanganya walimu vijana, lakini wakaona na sisi wazee tushiriki katika mabadiliko hayo. Mimi nilikuwa niko Mwanza kwa muda, lakini walinitafuta kutoka kufika Mwanza na wakanishauri kuja mahali hapa. Tangu mwezi Februari mwaka huu niko Pius Sekondari. Lakini niseme nimekuwa nikifundisha na kwa miaka mingi sasa, nadhani na miaka 35 kazini tangu 89, na namshukuru Mungu kipekee binafsi. Kiukweli tangu mwaka 89 kama nilikosa kuingia darasani kwa sababu ninaumwa, hazizidi siku 3. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kunipa afya njema hata katika umri huu, bado namshukuru Mungu ananitunza. Kwa vijana wa form 4 ambao mnamaliza leo, niseme hivi, bado tuna wiki mbili. Tuendelee kushirikiana na walimu wetu wanaotufundisha. Tusiwadharau wanapotuita, jamani form 4 njoeni. Msiseme sisi tunafanya revision zetu wenyewe. Hapana, wanakuwa na jambo wanataka kuwaeleza, kwa hiyo mwatii hata mwisho. Mimi binafsi nitawaita pia wale mnaofanya chemistry kule maabara, nitakapowaita mtii, mje tuone tunachoweza kufanya dakika hizo za mwisho mwisho. Otherwise wazazi, tunawashukuru kwa kutuunga mkono, kutuletea watoto. Mimi nashauri wazazi wa pre-form 1, Pius ni sehemu salama. Tuleteeni hao watoto, tuna walimu mahiri watawafundisha watoto hawa. Karibuni sana. Lakini pia kwa uongozi sasa tuna dhamana ya kuonyesha kwa wazazi hawa kupitia taaluma. Inabidi tuboreshe mikakati, tuongeze juhudi. Mwakani wazazi watataka kuona matokeo tuliotoa, lakini tunahakikishia tuko vizuri. Asante sana.
Pius oye! Pius oye! Elimu juu! Ndugu mmiliki wa shule Maulidia Bugingo, ndugu mshauri coordinator wa elimu Mr. Musa Mwambata, ndugu mkuu wa shule Mr. Mwajuma Selemani, ndugu bodi ya shule wote ambao mko hapa leo, walimu wote na wanafunzi, wazazi wa wanafunzi wa kidato cha 4, wazazi wa wanafunzi wa pre-form 1, walimu wote na wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa na afya njema. Vile vile ninawashukuru sana mmiliki pamoja na uongozi wa shule ya Pius kwa kutuheshimisha idara yetu ya udhibiti ubora wa shule kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tunawashukuru sana kwa kujali uwepo wetu na kutukaribisha katika hafla hii tukufu. Kiupekee ninamshukuru mmiliki kwa kuendelea kuamini kuwekeza katika sekta hii ya elimu pamoja na changamoto zote ambazo bado anakutana nazo, lakini mmiliki hajakata tamaa. Naongea hivyo kwa sababu ni watu wengi ambao wameanzisha shule na ama wameuza na wengine wamefunga kabisa na kuachana na biashara ya elimu. Mmiliki, nakushukuru sana. Coordinator Mr. Musa na mkuu wa shule ndugu Mwajuma Selemani, Tunawapongeza sana tukiwa kama idara kwa jinsi ambavyo mnajitoa katika kuifanya shule hii kuwa sehemu hasa ya elimu ya kweli inayofuata kanuni na masharti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mnajitoa pia kuwepo katika shule hadi saa za usiku. Maana yake ni kwamba hata baada ya zile saa za kazi. Hongereni sana Coordinator Musa pamoja na mkuu wa shule Mwinjuma Selemani. Wazazi tunaomba tuwapongeze kwa sababu wanakaa na watoto wetu. Sisi tupo majumbani tumestarehe, lakini watoto wetu wako katika mikono salama. Tunaomba msiwabanie, wapeni maua yao. Tunalisema hilo au ninalisema hilo kutokana na kwamba tunapokuja kufanya kazi nao huwa tunaingia madarasani na kuona jinsi walivyo mahiri katika ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi, na vile vile jinsi wanavyotumia zana za ufundishaji na ujifunzaji, na ndio maana tunaona matokeo ambavyo tunakuta kwamba hakuna zero na wala hakuna division 4. Hongereni sana walimu kwa jinsi ambavyo mnajitoa. Shule ya Pius ni kati ya shule ambayo inaridhisha sana kwa matokeo kama tulivyosikia na ambavyo tumeona. Tumeona jinsi ambavyo hata majengo yao kwamba ni imara, kwa hiyo yanasaidia kwamba watoto wanapokuwepo hapa tunaona kwamba wako katika mazingira salama. Hongera sana mmiliki wa Pius kwa jitihada zako zote unazozifanya.